Mtazamaji, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Kama kawaida, mimi ni mwandishi wa Wananchi, naitwa Alphonse Kusaga. Bwana, leo Mwalimu Onesmo ni kama ameni surprise hivi, amenipigia simu akanieleza kwamba tuonane, lakini tumefika maeneo nilipokuwa ninamfuata akaniambia hebu nimfuate nyuma, nikamfuata nyuma bwana. Tumekuja akaja kunionyesha sehemu ambayo ni nyumba sasa ya bibi. Nadhani mnamkumbuka bibi yule ambaye alifiwa na mtoto wake Tumaini, lakini katika hali ile Mungu wa Onesmo na nini, Mwalimu Onesmo alichukulia jambo lile kwa uzito. Ndicho hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa hiyo imejengwa nyumba nzuri kabisa ya vyumba viwili. Manake hapa niliposimama ndio nyumba ya bibi kwa sasa. Anatoka ile nyumba ya kupanga ambayo tulimpangishia mwanzo, na ilichelewa kidogo tu kwa sababu ya hali ya mvua mvua hapa na pale, lakini nyumba hii imejengwa kama mwezi mmoja hivi. Mwalimu Onesmo, bwana sifiwe.
Amina, amina, mcha Mungu.
Bwana leo umeni surprise. Bwana hongera sana.
Mungu ni mwema.
Leo bwana tumeona.
Yep.
Kwanza tuanzie mwanzo. Namna ambavyo tukio la bibi lilivyokuwa, kwa sababu kuna wengine wanatufuatilia kwa mara ya kwanza. Ndio wanaona tu kama nyumba imekamilika hivi.
Aha. Kwanza ni namshukuru Mungu ambaye alitumia Kusaga Media kutuhabarisha jambo ambalo lilimpata bibi ambaye nilipofuatilia ni mwanafunzi mzuri sana wa huduma ya Mbingu Duniani, na wale ambao hawakufanikiwa kuona ama kusikia tukio lile, ni bibi ambaye alimpoteza kijana wake ambaye ndiye alikuwa nguzo kuu kwenye maisha yake. Lakini katikati ya pito lile, kila mtu alivutwa na yule bibi, kwa sababu katikati ya makali ya mapito alielekeza imani yake kwa Mungu, alionyesha kumkumbuka Mungu na hakuruhusu mapito yakapita na Mungu wake, hakuruhusu pito lile likapita na imani yake. So katikati ya lile janga akainua kilio chake kwa Mungu huku akimkumbuka Mungu wake na madhabahu ya Mungu. So hii ikapelekea tukamfikia yule bibi, na tulifika mahali tukaona sasa ni vizuri ili kutatua jumla tatizo la bibi tumnunulie eneo, na baada ya kununua eneo pia tukamjengea nyumba, na kwa kuwa Kusaga ndiye aliyetuhabarisha tukio lile, pia tumerudi pale pale kwenye kituo kile cha Kusaga ili kuhabarisha watu kile ambacho wao wamekifanya, kwa sababu mimi ni msimamizi tu, mimi sio niliyefanya kazi, imefanywa na watu, na ni vizuri watu na Kusaga wakajua wapi tumefika na nini kimekwisha kufanyika. Na by surprise leo naye Kusaga kwa mara ya kwanza anaona ahadi ikiwa imetimia.
Yeah. Eneo hili limegharimu kama shilingi ngapi na nyumba hii mpaka hapa ilipokamilika? Maana nimeona kila kitu kipo.
Yes, eneo lina 20 kwa 20, ni eneo tulilipa milioni 13 net. Ujenzi wa nyumba hii ya rumu mbili za kulala na sebule, choo na jiko la kisasa kabisa ni milioni 31,763,000. So nyumba imegharimu milioni 31,763,000. Ukijumlisha milioni 13 nafikiri inakuwa kwenye milioni 44 mpaka 45. Yes. So sema 45.
Katika hili bwana, nimeambiwa si mara ya kwanza kujenga nyumba za watu wenye uhitaji.
Oh, yes. Yes.
Saidia kidogo mpaka sasa. Huwezi ukajua idadi sana, lakini kama nyumba ngapi hivi
Hii nafikiri hii inaweza ikawa ya kama ya 12 mpaka 13 Yes, ambao tumejengea watu na ni fedha za watu, na ndio maana hata hii nimerudi hapa kuwajulisha wachangiaji kwamba fedha zao zimefanya hili na limefanikiwa kwa milioni hizo 44.
ambao umejeng,
Mungu aibariki sana huduma ya Mbingu Duniani kwa sababu fedha yao na dhabihu waliotoa kwa ajili ya bibi, nataka wao na Mungu waione hapa na Mungu aipokee sadaka hii na dhabihu hii kutoka kwenye huduma yake hii.
Mwalimu, uliwahi kutafakari mafundisho yako yanabadilisha watu kwa kiasi gani? Kwa sababu kila anayekuja pale kwako hatamani kwenda pengine, anatamani tu aende pale.
Ya shuhuda tunazozipokea kila siku zinaonyesha kwamba mabadiliko ya maisha ya watu yanazaliwa na mafundisho ya neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa ufunuo wa neno ambalo fundisho lake limekuwa likibadilisha maisha ya watu na likigeuza maisha ya watu, kwa sababu mara zote mafundisho hufaidisha watu.
Na nimekuona kidogo maisha yako ni ya tofauti kwa sababu kuna namna ambavyo mtumishi akiwa na jina kubwa na akiwa na watu wengi nakuta walinzi, bodyguard hapa na pale, yani kuna namna, lakini wewe unaendesha gari mwenyewe, kila kitu unafanya mwenyewe. Hii ikoje?
Mimi bado ni mdogo mno, na unapoinuliwa kwa neema na rehema inabidi unyenyekee sana. Unajua nafasi uliyoipata kwa upendeleo inabidi uitunze kisawasawa na unyenyekee kisawasawa. Kwa hiyo ninajua huu ni mkono wa Mungu umenifikisha hapa. Hii ni kazi ya Mungu, hawa ni watu wa Mungu, hii ni sadaka ya Mungu, ni mafundisho yanayotoa Mungu, ni upako wa Mungu. Kwa hiyo ninakosa ni wapi ambako nitashika ili na mimi nitunishe kifua, kwa sababu yote kila kitu ni ikiwemo mimi tu mali ya Mungu, ikiwemo huduma hiyo, ikiwemo upako huo, ikiwemo jina hilo, aliyelikuza ni Bwana. Kwa hiyo bado ninaendelea kujitiisha kwa huyu anayeitwa Mungu wa rehema, kwa sababu ni huruma na ni rehema tu.
Naona kama vile tumeingia kwenye interview, lakini swali langu la mwisho, kwa nini mbingu duniani?
Yes. Kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11, siku moja wanafunzi walimfuata Yesu wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Yesu akamwambia, muombapo ombeni ombi hili: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, then ufalme wako uje. Kwa hiyo mbingu duniani maana yake ni maisha ya kiungu tunayaishi hapa hapa duniani. Kwa mfano hapa Tanzania tuna balozi wa Marekani. Balozi wa Marekani na Marekani pia tuna balozi wa Tanzania. Maanake balozi wa Tanzania aliyoko Marekani, yeye sio Marekani, yeye ni Tanzania ndani ya Marekani.
Marekani.
Kila aliyokoka ni balozi wa nchi yake ya mbinguni. Kwa hiyo sisi ni mbingu hapa hapa duniani. Maanake tunaeneza sera injili ya Kristo. Maanake maisha anayoishi Mungu ndio tunayopaswa kuyaishi, maisha ya nuru, maisha ya ushindi, maisha ya usalama, maisha ya utukufu, maisha ya utele. Kwa hiyo mbingu duniani sio dini, ni wito alionipatia Mungu, na kila atakayeyaitikia ama kila atakayeitikia wito huu, maana yake atawezeshwa kuishi maisha ambayo ni ya mbinguni, lakini hapa hapa duniani, kama vile ambavyo balozi wa Tanzania kule Amerika, yeye sio Mwamerika, yeye ni Tanzania ndani ya Amerika.
Wewe ni mwalimu by professional au ni mwalimu tu umejiita?
Oh yes, professionally degree yangu ya kwanza kabisa mimi nimesoma ualimu Wa darasani na nimefundisha sekondari na mimi ni mwalimu.
Wa darasani? Kwa hiyo una wanafunzi wako wanakutazama.
Oh yes.
Juzi nikawa na mtu mmoja akaniambia yule mwalimu Onesmo ni mwalimu wangu kabisa, amenifundisha. Umewezaje kuibadilisha hii elimu ya duniani kuwa elimu ya kiroho? Lakini si watu wengine wanatufundisha mambo ya mbinguni mpaka tunaogopa yani.
Okay. Ualimu wa neno la Mungu ni mbegu ambayo ilikuwa ndani yangu. Kwa Mungu aliponifungulia mlango wa kusoma ualimu, lengo kamili ilikuwa ni kukuza na kupanua wigo wa kuhudumia watu na kile ambacho nilizaliwa nacho. Ndio maana watu wanaonitazama na wengi wanafahamu tokea nikiwa chuo 2010, nilikuwa ninahudumu kwenye redio mbalimbali pale Tabora. Kwa hiyo watu wengi sana wananifahamu tokea nikiwa mwanafunzi aidha katika ngazi ya sekondari na katika ngazi ya chuo. Kwa hiyo hiki nilicho nacho hakijazaliwa na chuo, ila elimu ambayo wazazi walinipatia, Mungu alinielekeza mrengo huo wa ualimu ili tu kukuza mbegu yake ambayo ilikuwa ndani yangu.